Miezi kadhaa imepita toka Harmonize atuambie kwamba anataka kumrudisha Q Chilla kwenye game, na niliwahi pia kukupa story kuhusiana na Harmonize huyo huyo alikuwa ameposti kupitia ameshare kwenye mtandao wake wa Instagram. Yes, akimwelezea Q Chilla kama king ambaye anamrudisha kwenye game, na hiyo story ilikuwa kubwa sana, niliwahi kukwambia. Of course Harmonize amekuwa sio mtu tu wa kutaka kumsaidia Q Chilla arudi kwenye game, kama ambavyo wengi tunafahamu Chilla ni msanii mkali sana na amefanya vingi sana hapa nchini, lakini kuna time amefeli sana kwenye muziki, na hilo hata yeye mwenyewe alishakuthibitisha, huku akipiga kelele sana akiomba mtu wa kuweza kumsaidia ili aendeleze game yake, huku akiamini kwamba of course bado ana time ya kufanya na ana uwezo wa kufanya vingi zaidi kwenye hii game ya muziki. So Harmonize umemwona kwenye collab nyingi sana za ma legend, na of course hatuwezi kupinga Prince Dully Sykes ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanasapotiwa sana na huyu Harmonize, lakini Harmonize ameona isiishie hapo tu, ameamua kumrudisha kwenye game Q Chilla. Last time waliwahi kuposti hiyo kipande kifupi sana cha video kikielezea the king is back, yani mfalme anarudi kwenye game ya muziki, na baada ya hapo hatukuona tena maelezo mengine kuhusiana na msanii huyo Q Chilla. Na hii tulienda mbali zaidi tukaitazama tukasema kwamba pengine Harmonize kupitia Konde Gang ana mpango wa kuwasign hao wasanii ma legend ambao wenyewe bado anaona kuna uwezo wa kufanya makubwa zaidi kwenye hiyo game. Hatukuwa na uhakika wa moja kwa moja, na yeye mwenyewe pia hajaweka wazi hilo. Alichokuwa amekizungumza ni ile tu kumboost of course Q Chilla ili arudi tena kwenye game na mambo yake yaende fresh. So this time around Harmonize amepost tena maelezo kwenye mtandao wake huo wa Instagram, na haya maelezo yanaonekana kwamba muda wote kutoka sasa hivi basi tutapata ngoma ya Q Chief. Kwa hiyo mashabiki wa Q Chilla au Q Chief wasubiri mziki mzuri kutoka kwake. Unaelewa jamaa amekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye mic, na hiyo haina ubishi, though ile support ya kupushi mziki ndio imekuwa changamoto kidogo. So jamaa ameposti maelezo kwenye Instagram pamoja na picha akasema uncle, alafu akaweka hashtag jeshi, nimesikia unaachia ngoma mpya Monday. It's like anauliza, I was like sio mimi mjomba in legend official Q Chief na sio nyimbo ni mafuriko. So it's like anawasanua watu kwamba jamani, kaeni tayari, Q Chilla huyu hapa anarudi na anakuja na ngoma kali sana, sio tu ngoma bali ngoma yenyewe tuite mafuriko. Unafahamu balaa la mafuriko linavyokuwa. Alafu akaweka hashtag the return of Chilla Monday 22 mwezi wa 7 mwaka, of course akasema 20 Konde 9, who is ready? Who is ready by the way? Kwa hiyo nauliza nani yuko tayari kwa ajili ya hiyo comeback ya Q Chilla, na mastaa mbalimbali wametoa maoni yao pale. Yes, kwa hiyo watu wengi wanaonekana wako tayari kumpokea Q Chilla kwenye game kwa mara nyingine tena, lakini safari hii akisapotiwa na Harmonize. Tuendelee kusubiri na tuone hiyo ngoma ya Q Chilla itakavyokuja na mapokezi ya watu, kwa sababu watu wengi sana ambao wapo kwenye game, though mastaa wengi hawapendi hiyo system, wanaona kwamba of course ni wakali, lakini muda wao tayari umeisha. Kwa hiyo hawawezi tena kufanya vizuri zaidi kwenye game, ukiachana na watu wachache ambao wana survive. Sasa ngoja tuone huu ujio wa Q Chilla utakuwaje kwa safari hii. Ata survive fresh kama ambavyo Harmonize yeye anasema hiyo ngoma yake sio ngoma tu bali ni mafuriko. Tuendelee kusubiri. Na moja kwa moja hiyo ngoma kuna uwezekano wa kutoka tarehe hiyo 22 mwezi wa 7 kama ambavyo maelezo yake ameyaeleza, itakuwa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tusubiri tuone hayo mafuriko yanayokuja, alafu tutajulishana pia kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Share, like, comment kupitia Instagram page ni Simulizi na Sauti. Of course YouTube pia ni Simulizi na Sauti. Subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingine ambazo zinaendelea kutokea duniani.